Naitwa Jessica Joseph Pende, unaangalia CGM4 Online TV. Usiache ku like, share na comment. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kwa sababu mimi sitaki mimi niwe kama kikaragosi hapa. Naongea mambo makubwa na hawa, halafu wao wanajua huku kwenyewe kwenye meza yangu kuna matatizo. Sasa na walipua kwanza hii meza, ijitengeneze kwanza hii meza, ikae vizuri kwanza hii meza, isimame vizuri kwanza hii meza, kwa jina la Yesu. Ndio injili ya kweli. Sisi injili yetu ya wazee, yani ile injili yenyewe ya Biblia hii, sio injili ya vijana wahuni wahuni wala sadaka. Hiyo injili yenyewe inafyeka askofu, inafyeka mchungaji, inafyeka mwangalizi, inafyeka yoyote. Haleluya! Inafyeka mzee wa kanisa. Amina. Amina. Kwa hiyo siwezi kuwa na kemea uzinzi, kumbe na mezani kwangu kuna mmoja. Sitaki. Mmejichongea. Sehemu zingine wachungaji wanakimbia mikutano. Sasa tutajifichaje? Mzee anasema yote. Anasema kimbieni wote. Mwangalizi ananiangalia, ndivyo lilivyo. Na uamsho tumetangaza, maana yake lazima uanzie huku. Kanisa liwezi kufa kama mchungaji hajafa. Ukikuta kanisa limekufa, kafa mchungaji. Ukikuta kanisa limekufa, kafa mchungaji. Ukikuta kanisa waombi, mchungaji haombi. Ukikuta ibada zimekufa, mchungaji kafa ibada. Maana nayo nitayaongea vizuri. Unakuta na makanisa ibada, yani watu ibada wameandika saa 3, wanafika saa 5. Hasiro ni kanisa au ni kilabu cha pombe? Kumbe liko kwenye kuzimua ya jana. Hatutaki mizee ya kanisa ya namna hiyo. Semeni amina. Mishemasi ya namna hiyo marufuku. Semeni amina. Mbona mnaogopa kusema Bwana we? Kama wapo leo kazi kwao, hakuna kuwaficha leo. Semeni amina. Semeni amina. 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 Hatuwezi kuwa na mtu mchungaji ambaye yani tunahubiri watu waache dhambi, yeye anauza sigara. Hakuna vitu vya namna hiyo. Lazima hukumu ianzie wapi? Madhabahuni. Hapa pawe safi na wazee wa kanisa wawe safi. Hatuwezi kuwa na wazee wa kanisa wanaofinya wake zao. Lizee la kanisa linapiga mke wake. Yaani kama hilo lizee, we mzee uache hiyo uzee. Huna akili kabisa. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Hatuwezi kuhubiri wengine wakati viongozi wa kanisa wanafanya yale yale. Haiwezekani. Jamani, haiwezekani. Nimerudi nyumbani, lazima kwanza wachungaji wakae sawa sawa, maaskofu wakae sawa sawa, waangalizi wakae sawa sawa, wazee wa kanisa wakae sawa sawa, mashemasi wakae sawa sawa, wanakwaya wakae sawa sawa. Hawezi kuwa wanarukaruka hapa huku wanakumbatiana kumbatiana. Marufuku kuimba mijinga mijinga hiyo. Haleluya. Haleluya. Marufuku kuimba. Vidada vingine vihuni vihuni tu. Unakuta usiku kiko kwenye disco, unakuta usiku kiko kwenye disco. Jumapili Yesu asifiwe, mjinga mkubwa. Toka. Maana wengine mlikuwa mjaelewa nimekileta nini. Tunalitengeneza kanisa mpaka watu wanashindwa kuelewa ni kasari wapi. Pale nje wameandika walokole TAG au AGT au Holiness au Pentecost. Ukiingia ndani kuna walevi. Sasa Pentecost gani hii? Huu ni ujinga mkubwa. Hakuna bwana. Waamue moja, acha kazi kama imekushinda na mchungaji, we nenda kalime nyanya. Haleluya. Ipo.
Leo naanza kung'oa visivyong'olewa ili kanisa la Ushetu likae sawa sawa. Pigeni vigelegele wanawake, msiogope. Mnaogopa nini bwana? Mimi natoboa, napasua majipu leo. Napasua majipu leo. Amina. Napasua majipu leo. Napasua majipu leo. Wala hakuna kutishana, wala mtu asiwatishe kwa cheo chake. Maana wengine wanasema mnanichezea mimi. Hatukuchezei, acha dhambi bwana. Allah, semeni amina. Napasua majipu leo. Haleluya. Haya walimu wa kwaya. Unakuta lialimu la kwaya huku linatembea na wasichana. Lialimu la kwaya, lijinga hilo, fukuza hilo. Afadhali tusiwe na kwaya, tutapiga makofi, nyimbo za injili za uzima tele zinatosha tenzi. Kuliko liimba lialimu la kwaya lijinga lizinzi. Fukuza kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Semeni wote amina. Si nimekuja kutengeneza nyumbani. Semeni amina. Kwa jina la Yesu, pasua kila kitu. Huko kote, sijui Bugomba, sijui wapi huko mnakotoka, sijui Humi, sijui Busenda, tengenezeni kanisa. Kama mnataka tuendelee kurudi, tengenezeni kanisa. Tengenezeni kanisa. Mimi siwezi kuwa nahubiri hapa watu waache dhambi, kumbe viongozi wazinzi, viongozi waongo, viongozi wahuni. Hapana, kwa jina la Yesu. Lazima viongozi wawe mfano. Iweni mfano wachungaji, iweni mfano maaskofu, iweni mfano wazee wa kanisa, iweni mfano. Haleluya. Semeni amina. Nakuta lizee la kanisa ndio linalozindika mashamba, ndio lizindikaji likubwa. Hapana, acha uzee wa kanisa, shetani unaroga kanisa, acha. Haleluya. Semeni amina. Semeni amina. Leo napasua jipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo halali shetani, leo hakai shetani hapa kwa jina la Yesu. Maana nalihubiri jina lipitalo kila jina. Hakuna mwanaume mwingine. Tukianza kumtangaza Yesu, sikiliza, lazima kila mmoja ashike adabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatuwezi kuwa na mashemasi wanaopiga wake zao, haiwezekani. Mama anakwenda kanisani mashavu yamevimba, halafu amepigwa na mwanaume, halafu huko kanisani lenyewe ndio limeshikilia kikapu cha sadaka, linazungusha sadaka. Shetani mkubwa, hili linatakiwa likae chini. Haleluya. Hapana, leo tunapasua majipu. Leo wachungaji tunapasua majipu. Ushetu lazima itengenezeke. Yote uwe wapi, ukijiita tu wewe uko CPCT, jitengeneze. Kama wewe uko CPCT, jitengeneze. Jitengeneze. Kila mahali ninatangaza umoja huu, cha kwanza misingi ya imani tufanane. Kama tunadanganyana, mwingine hapa imani zake za ajabu ajabu na kwa waganga anaenda, halafu tuje tuwe pamoja. Huo nakwambia ni umoja wa Herode na Pilato ili kumsulubisha Yesu. Hatukubaliani na ujinga huo kwa jina la Yesu. Lazima kila mmoja akae sawa sawa. Hey, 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 hey. Kila mmoja akae sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wala tusitishwe na mtu wachungaji. Hata kama mtu awe tajiri, akitenda dhambi weka pembeni. Wacha maana mahali pengine wanatengwa maskini tu. Maskini skini akitengwa, akifanya dhambi tenga. Tajiri hata usemeje, nyamaza, mnanyamazishwa, mnanyamazishwa. Hakuna, hakuna tajiri nje, maskini nje. Wote tumezaliwa kwa damu ya Yesu. Wote tumeoshwa na damu ya Yesu. Yesu ni mmoja na damu ni moja. Hakuna mtu atisha haribu kanisa kwa sababu ya mali yake. Hakuna, hakuna. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo napasua majipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu, leo napasua majipu kwa jina la Yesu. Leo napasua majipu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Leo napasua majipu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kumbe mlikuwa mwelewi, nimerudi nyumbani. Lazima kanisa linyoke, lazima kanisa likae sawa sawa, lazima kanisa lirudi kwenye upentekoste wenyewe. Mnanisikia wazee ninyi? Turudishe upentekoste wenyewe.
Sio ujinga ujinga humu ndani, hapana, kwa jina la Yesu. Wenye dhambi nje, watoto waongo waongo nje. Na kuna mama mengine mambea liongo, kanisa zima linalichafua kwa maneno, limbea limbea limbea. Toka nje, hata awe ni katibu wa kanisa huyo mwanamke, toka nje kwa jina la Yesu. Likatibu akakatibu uongo wake. Napasua jipu, napasua majipu, napasua majipu ya ushetu, napasua majipu ya ushetu, napasua majipu ya TAG, napasua majipu ya Holiness, napasua majipu ya FPCT, napasua majipu ya EAGT, napasua majipu ya madhehebu yote ya Kipentekoste, napasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Semeni amina, semeni amina hata hapo. Ehe, yes. Ndio maana saa ingine watu wanashindwa kuja hata kwenye mkutano, wanasema tayari mmoja wao kishanidhulumu shamba langu. Lilokole limedhulumu shamba la mtu, lilokole limekopa mtu alafu limehamia kijiji kingine, afuate huyo akafungwa na polisi. Mjinga mkubwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, awekwe ndani. Maana neema kaikataa, lazima angukie mikononi mwa Kaisari. Ukiikataa neema Kaisari, naye ni mtumishi wa Bwana. Semeni amina. Napasua majipu leo, napasua majipu ya waangalizi, napasua majipu leo kwa jina la Yesu. Napasua majipu, napasua majipu vyama ya galera, napasua majipu, napasua majipu. Lazima kanisa litengenezwe ili tumrudishie Yesu heshima yake. Heshima ya Yesu imeondoka, heshima ya Yesu imevunjwa kwa sababu ya viongozi wabovu, kwa sababu ya mashemasi wabovu, kwa sababu ya wachungaji wanaochanganya mambo. Haiwezekani. Mimi sijali hata msiponiita tena. Hata mkitaka niondoke kesho, naondoka kwa nauli yangu, lakini majipu lazima niyapasue, lazima niyapasue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Pasua majipu Bwana, haleluya. Watu wanaogopa kusema ukweli, kumekuwa na roho ya hofu, hawataki kuambiana ukweli. Kama kweli tunataka kanisa, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Na Yesu alisema ndio yenu iwe ndio na sio iwe sio. Zaidi ya hapo yatoka kwa mwovu. Na mimi nimewekwa na Yesu niseme ukweli wote, bila kujali askofu, bila kujali mwangalizi, bila kujali nani. Hata uwe papa nitasema ukweli, hata uwe shehe nitasema ukweli, hata uwe kardinali nitasema ukweli, hata uwe paroko nitakwambia ukweli. Yani yeyote yule mimi nitamwambia ukweli. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Tengenezeni kanisa, tengenezeni kanisa, tengenezeni kanisa ili liwe makimbilio la watu. Inua mkono wako, inua mkono wako. Jesus my Lord, Jesus my Master, Jesus my Master. Mimi siwezi kuzunguka na uzee huu niwe naongea ujinga ujinga, halafu niongee na wenzangu nao wasema ni watumishi wenzangu, kumbe wananyoshoa vidole. Siwezi mimi, siwezi mimi. Amina. Uf, na nimewamegea kipande. Leo nimewamegea kipande. Leo nimewamegea kipande. Haya, piga makofi mengi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatuwezi kutoka huko na vitu hivi hapa halafu nizilete Ushetu, halafu niache mijamaa zinzi mizinzi iko kanisani, miongo miongo iko kanisani. Mumufe kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yaani lazima kila mmoja atengeneze njia yake. Kuanzia askofu tengeneza njia, mwangalizi tengeneza njia, hata kama una jina gani tengeneza njia, hata kama unaitwa nini tengeneza njia, kama una vihela kanisani tengeneza njia. Mimi sihubiri hela yako na kuhubiri wewe. Mimi sithamini hela yako na kuthamini wewe. Ukiacha mambo ya kiroho pamoja na vihela vyako, toka nje na kupiga teke. Ninayoyaongea yapo hayapo? Si yapo eh? Na ninyi washirika mna mpaka, mnaambiwa wewe usimnyoshe kidole mpakwa mafuta wa nini? Sasa mimi mpakwa mafuta mwenzao na waungurumia leo. Alafu bahati nzuri karibu wote ni wadogo kwangu. Nani tuliokoka wote mwaka 68 hapa?
Nani ananizidi mwaka wa kuokoka hapa? Wote watoto. Haleluya. Wote watoto. Yes, wote watoto. Hiyo nina haki ya kunguruma kwa jina la Yesu. Haleluya. Wote. Wote. Makanisa yote yawe na ushuhuda. Makanisa yote yawe safi. Ukisema umeokoka, uokoke kweli, ubadilike kweli. Wengine ameokoka lizee la kanisa lina nyumba ya pili, hayapo yenye mitala hapo, halafu liko kanisani. Ni laana, ni balaa. Lazima uache mmoja ubaki na mmoja. Tena unaacha ile la pili iloingia kama lijizi, unabaki na yule mwenye nyumba wa kwanza. Haleluya. Hatuwezi kuwa na mizee ya kanisa yenye mitala. Wewe unaweka mizee ya kanisa yenye mitala na wewe mtala mtupu mchungaji. Ala. Mbona hapo mmenyamaza? Yapo eh? Tuko theater leo, tunachana majipu. Hata kama watu wanagugumia yatachanwa tu. Hata wakiniangalia kwa huruma yatachanwa tu. Hata wapige yowe yatachanwa tu. Kwa jina la Yesu. Lazima kanisa linyoke ushetu. Lazima kanisa linyoke ushetu. Lirudi mahali pake. Na alijua kanisa la hapa lilikuwa na nguvu sana. Mwaka 68 tulikuwa tunakuja Lower Mission. Na kwambia nguvu zilikuwa nyingi, zinatembea, malaika wanashuka kwenye madhabahu ile, wanaongea na watu. Usiniambie maneno leo. Mpaka na wachawi wanaingia ndani ya kanisa. Mchungaji yupo, huyu mchungaji kisha kufa siku nyingi, mpaka wachawi wanaingia ndani. Oho, baba mchungaji upone leo. Haleluya. Na wazee wako wa kanisa, leo kumekucha. Ehe. Yaani unakuta kanisani kuna watu wanatuhumiwa uchawi, wamo kanisani. Kanisa gani hilo ambalo mpaka ndani ya kanisa wanatuhumiwa uchawi? Hilo kanisa limekufa na mchungaji kafa. Mimi kwangu wanadondoka wakikosea tu kupita, wanadondoka chini, wameshadondoka wawili. Hawezi kukatisha mchawi kanisani kwangu. Hawezi kukatisha mchawi. Hasa leo unasikia mahali pengi kuna wachawi ndani ya nini? Ya makanisa. Wanaroga. Hapana, hiyo ni aibu ya mchungaji namba moja. Na kushauri baba mchungaji, kama kuna wachawi ndani yako, yani nenda mlimani siku saba ukamtafute Bwana, au jiuzuru hii kazi urudie ukatege ngwale. Na ninyi wazee wa kanisa, kuna mizee ya kanisa mikorofi. Mchungaji anataka kulisaidia, linataka kugawa kanisa. Anataka kulisaidia, linataka kugawa kanisa. Wewe mzee wa kanisa umelaaniwa wewe. Acha kugawa kanisa. Acha kugawa kanisa kwa dhambi zako. Acha kugawa kanisa. Acha kugawa kanisa we mzee wa kanisa. Acha kugawa kanisa. Kama una wito, nenda kijiji kingine kaanzishe. Nenda kafungue kanisa lako. Acha ujinga, unasumbua mchungaji. Nenda kaanzishe kibanda chako. Uone kama ni rahisi. Kwa jina la Yesu tunapasua majipu. Tunapasua majipu. Tunapasua majipu. Tunapasua majipu leo. Semeni amina. Semeni amina. Mbadilike wanakwaya. Leo si ajabu nakuta mtu anaimba paka na mimba. Kinaimba na mimba yake. Wako watu wanatoa mimba, wako kanisani. Wanatoa mimba. Ujinga huo uondoke ndani ya kanisa. Ujinga huo uondoke ndani ya kanisa. Juzi na jana nimeongea habari ya uchawi na uganga. Sasa nimerudi ndani ya kanisa. Leo nimerudi ndani ya kanisa. Leo ni ndani ya kanisa. Leo ni ndani ya kanisa. Leo ni ndani ya kanisa. Wa nje tumemalizana nao. Leo ni ndani. Sema amina. Unaimba kwaya huku na boyfriend. Unaimba kwaya huku na mwanaume wako, kimada chako. Toka ndani ya kanisa. Toka na likimada lako. Toka kwa jina la Yesu. Toka hata mtoke wote. Sasa nikisema hivyo wachungaji wengine wanasema, baba, injili hii kali mno, itafukuza washirika. Huna akili. Yanayozini ndio washirika. Yaani mizinzi ndio mikanisa. Yaani milevi ndio unaitetea isiondoke.
Basi na wewe mlevi. Waondoke wote, kwani niliwaita mimi? Waondoke wote. Nitaweka jukwaa, nitahubiri. Waondoke wote, na hata hao vijana mnaelewa. Nawaambiaga kama mtaki, ondoka wote, liko down ile lilojaa watu. Toka wote kama mtaki viwango vya Yesu. Mimi nimeambia na Yesu nisimamie neno lake, nisimamie viwango vyake. Hii hapa ndio katiba yetu. Tunaishi sawa sawa na neno la Mungu. Mtu akishindwa kuishi sawa sawa na Biblia, toka nje kwa jina la Yesu. Sikujui, hunijui. Kinachotufanya tuelewane ni Yesu. Ukija kwa Yesu, mimi Msukuma, we Mpare, we Mchaga, tunakuwa ndugu kiroho. Lakini ukimwacha Yesu, toka nje, tunabaki ndugu kitaifa, tunabaki ndugu kijamii, lakini kiroho toka nje. Kijamii ni ndugu tu wote. Haleluya, haleluya, yes. Amina, amina, amina. Mwaka 68 napookoka tulikuwa tunaimba Kisukuma, mimboga page, tunahubiri Kisukuma, Biblia Kisukuma. Natamani nifufue hiyo. Haleluya, very good. Hakuna nafasi kwa miongo miongo kanisani, hakuna nafasi kwa wambea mbea kanisani, hakuna nafasi kwa wachonganishi chonganishi kanisani, hakuna nafasi kwa mizinzi mizinzi, hata ile yenye tamaa tamaa. Misia iko kwenye sia, baada ya kuimba inaanza kupapasana papasana, ujinga ujinga, upumbavu, hatutaki. Wengine wanaomba ndani, mingine imetoka nje, inanong'onezana na visichana navyo leo tulamba lamba tu twanike leo. Hatutaki. Alafu wakiisa waimbaji waje, ndio kinakimbia. Na miimbaji yote ambayo ikianza kuimba, ikimaliza kuimba inatoka kanisani, marufuku. Lazima unaimaliza kuimba, kaa usikilize injili, uabudu pamoja nasi. Wala si watani nyinyi, kama mtaki uamsho, hamtaki kupona, nitapanda kanisa langu. Dodoma nimepanda na kwingine nitapanda ya kwangu mwenyewe. Ni ya TAG haya haya, lakini nayozaa mwenyewe. Nitazaa na uwezo wa kuzaa makanisa nchi yote. Kama nimeweza kujenga chuo Mozambiki, nimeweza kufungua makanisa Canada, Toronto, nije nishinde huku nyumbani? Wacheni maneno, kataeni uamsho, muweke wachawi ndani ya makanisa na kuja kujenga, alafu na yani injili moja tu na kuacha na wachawi peke yako, washirika wote wazuri wanakukimbia. Semeni amina wote. Semeni amina wote. Kwa nini sasa jina la Yesu ni jina lipitalo kila jina? Natupa sababu tano. Semeni wote amina. Semeni wote amina. Leo tunapasua majipu leo. Na ninakwambia hata kama huu unaimba kwaya leo, kama unajijua wewe ulishaanguka ni mzinzi mzinzi, uje hapa leo utengeneze. Wala sio kusubiri nyumbani. Hapa leo utengeneze. Semeni amina. Niko kilio na lia sana, na mlilia Mungu kwamba kabla sijaenda kwa Baba wainuke vijana watakaosimama na injili. Siwaoni vijana. Siwaoni vijana. Vijana waoga. Wachungaji waoga leo, hata kukemea dhambi hawakemei. Nalia mimi. Kama angefufuka mzee Kulola leo angeshangaa. Kama angefufuka mzee Andrea Shimba angeshangaa, muasisi wa FPCT pamoja na Haris Kapiga na wafahamu na Yusufu Matete mzee wa Kigoma. Utaniambia nini wewe? Mzee Haris Kapiga na mzee Matete na mzee Andrea Shimba wamefundisha pale Mpera. Wamemfundisha baba yangu mdogo mimi pale Mpera. Unaniambia nini wewe? Kwani mimi mgeni huku? Kaa kimya. Ilikuwa miamba mzee Shimba, mwamba kwa ajili ya Yesu. Akifufuka leo FPCT mtanyamaza kimya. Misingi ya wazee mmeiachia wapi? Siwasemi vibaya, lazima niseme ukweli. Eli Mpentekoste mko wapi? Akifufuka leo mzee Ayubu Mgweni, mtasema nini? Holiness mko wapi? Amulike Mboya pamoja na mzee Mboya mwenyewe aliyebaki Igare, baba yake Amulike. Akiinuka leo Holiness mtasema nini?
Akifuka leo mzee Enos Kameta na mzee Yohana Mpayo waliompokea mzungu Paul Day akaja akakanyaga Tanzania mwaka 1928 mwezi wa 5 tarehe 32 tarehe 31, na mwaka 32 Yohana Mpayo akasimikwa kuwa mchungaji. Mnaniambia nini leo? Vitu vinaenda holela holela, kijinga kijinga ndani ya makanisa. Tuelewe aliyetuokoa alitoka mbinguni. Kanisa lijaanzishwa na mfanya biashara, kanisa lijaanzishwa na mzungu mtalii, kanisa lijaanzishwa na injinia, limeanzishwa na mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu aliacha mbingu, aliacha enzi, Yesu akaacha utukufu, akafanyika mwanadamu, akala chakula kama mwanadamu, akafanya kazi ya mikono kama mwanadamu, akatukanwa baadaye kama mwanadamu. Mungu wa mbinguni aliyeniokoa na anayekuokoa leo, halafu anapoangalia ndani ya kanisa watu wanafanya ujinga, Yesu analia. Mrudishieni Yesu heshima. Sijahudhuria uimbaji wenu, naomba uimbaji wenu ubaki vizuri. Sehemu nyingi unakuta wanakata viuno madhabahuni kama wanacheza disco, wajinga wakubwa. Hapa sio pa kuonyesha viuno vyenu. Mjini ndio yako haya mambo Au na huku yako yako na huku. Marufuku ujinga huo, kakate viuno chumbani kwako. Jinga mkubwa. Watu wanaimba matusi. Waimbaji wengine binafsi unamleta hapa, anaondoa upako wote, anakatakata viuno, matusi. Hakuna uimbaji wa namna hiyo. Kama mtaki wa Pentekoste wa leo, mimi nasema hakuna ujinga wa namna hiyo. Endeleeni na ujinga huo, sio sawa sawa. Na ninapoongea hapa, ninyi waimbaji, mimi nimesoma mziki kwenye degree yangu ya kwanza, kwa naelewa mziki. Siongei, sikosoi mziki mimi bila shule. Chochote ninachokikosoa mimi nimekiendea shule. Ukitaka kunikosoa ujipange, tena uje na CV. Wacha ujinga. Nimesoma mziki mimi, kwa naelewa. Tena nimesoma mziki wa Global University wa Assemblies of God. Nikikosoa na mziki sio ni mawazo ya Magembe. Uniangalie vizuri. Sasa nyingine ukiwa kwenye watu hivi unarukaruka hawakuelewi. Hatutakaki kutaja sifa zetu za nini, tunataka Yesu ainuliwe. Siwezi hapa nianze kuwatajia elimu zangu, hazina maana yoyote. Nataka mumuone Yesu, inatosha. Maana leo lazima jipu lipasuliwe. Sijaja kusimanga waganga, nimekuja kuambia njia ya kweli ya Mungu. Na waheshimu wengine ni wazee kuliko mimi, lakini kweli lazima isemwe, hata kama ni baba yangu. Baba yangu nilikuwa namwambia ukweli mpaka ikafika mahali tukikutana nguvu zake naziharibu, ikabidi anikimbie. Mwaka 82 amenikuta Iringa, nguvu zake zikaharibika, ikabidi anikimbie kwa miaka 20 mpaka 2002 ndio akanifuata akasema, sasa nakubali Yesu ni mwanaume. Baba yangu mwenyewe nilimwambia ukweli na uchawi wake, nikamwambia hutafika, hutafika. Kwa nataka uelewe, sijaja kuchamba wachawi na waganga, nimekuja kuambia ukweli. Hiyo njia mlionayo hamutamwona Mungu, hiyo njia mlionao hamutaingia mbinguni. Sijaja kuchamba wachungaji na waheshimu, lakini leo kuna wachungaji matapeli ni wengi, na Biblia inasema mchungaji yeyote ambaye anaangamiza kondoo ajiandae kwa hukumu. Na waheshimu, lakini sikubaliani na ujinga wowote, hata uwe wa askofu nani. Never, never. I will never compromise in my life. Siwezi kuchukuliana na mtu kwa sababu ya cheo chake aipotoshe injili. Hamna hicho kitu, hamna hicho kitu.
Na nimetangaza mahali popote, siogopi mtu yeyote, na heshimu watu. I never fear anybody. I respect people. Haiwezekani. Kanisa hili sio mali yangu wala sio mali yako. Mwenye kanisa ni Yesu. Piga makofi na vigelegele. Kwa hiyo tutambue, thank you very much sir. Tutambue mwenye kanisa ni Yesu.